Lake, nilikuwa nataka kukuambia jambo.
Ah, niambie.
Mimi ni mjamzito na huu ujauzito ni wa kwako.
Ah. Wewe Juliet wewe. Unakielewa unachokizungumza?
Ndio,
Kuna nani mwingine ambaye anafahamu kuhusiana na hili?
hakuna mtu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja Julie. Hii hapa ni hatari. Tena ni hatari haswa. Swala la msingi la kuzingatia sasa hivi, naingia ndani na kwenda kuchukua pesa, alafu nakuja kukupatia uende ukatoe hiyo mimba. Tunaelewana vizuri?
Hapana, mimi siwezi kutoa ujauzito, sijawahi, naogopa kufa.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimeshakwambia kwamba hiyo ni hatari. Imagine kama mke wangu akijua, nafikiri kuna usalama hapa ndani. Tunakwenda kuitoa hiyo mimba sasa. Sikia nikwambie kitu kimoja wewe binti, sawa? Usije ukaniona kama mimi ni punguani, usifikiri kama mimi hazinitoshi. Niko vizuri sana najitambua na naelewa kitu ambacho ninakifanya, sawa? Hapa nyumbani kwangu mimi sio dangulo. Unatoka ndani ya nyumba unaenda kufanya ushenzi wako huko nje, alafu unakuja humu ndani unaniambia kwamba wewe ni mjamzito. And then mimi nifanye nini kama wewe ni mjamzito? Mimi nifanye nini kama wewe ni mjamzito? Hmm? Unafikiri nyumba yangu mimi ni maternity? Au ni wodi ya wajawazito hii kwamba unaenda kufanya ushenzi wako alafu unakuja kufanya humu ndani? Siwezi nikavumilia ujinga ndani na siwezi nikavumilia ushenzi design ndani ya nyumba yangu mimi.
Babe, why are you shouting? What's going on?
Babe. Ebu imagine huyu binti anakuja mbele yangu hana aibu. Eti ananiambia kwamba eti I'm pregnant. Amefanya umalaya wake kule, ameconceive ujauzito, alafu anakuja kuniambia mimi. Tena nilipokuona nimeona kwamba hana akili timamu, anakuja kuniambia mimi. Mimi unaniambia nifanyeje? Wewe ni mjamzito nifanyeje? Umeshinda kumtafuta hata mwanamke mwenzio uzungumze naye masuala ya kishenzi kama hayo. Unaona mimi ni uta what?
No. Calm down, babe.
Calm down what?
She's...
No, listen. Hapa nazungumza mimi as the father of this house. Hauruhusiwi kuingilia. Wewe binti, ingia ndani sasa hivi kabla mashetani yangu, kabla maruani ya kijita hayajakomaa vizuri. Ingia ndani uchukue mabegi yako na usambae. I wish sitarudia hili neno nalozungumza. Naomba uingie ndani uchukue mabegi yako utoke kwangu. And by the way, hauruhusiwi kuvuka. Sikiliza nikwambie kitu kimoja wife. Huyu mwanamke ndani ya nyumba haruhusiwi kukaa. Kuanzia sasa hivi ninapozungumza, ataingia no, utaenda ndani sasa hivi, umchukulie mabegi yake aondoke kwao.
Babe, hatuwezi kufanya hivyo.
Yes. What?
Unajua ni mtoto wa kike huyu.
No. Usinipande kichwani. Hapo nini ambacho hukielewi hapo? Usije ukanichafua. Sawa? I love you and I respect you as my wife. So please stay out of this.
It's okay. It's okay.
Mpe mabegi yake.
It's okay.
Now. Yes.
Kiume ni cha kwako, kumbuka hilo. Dhambi unayoitenda. Mungu anaona hilo, na ile ana mtoto utatembea na wewe.
Juliet. Hebu tulia, kaa kimya wewe. Unarupuka rupuka hapa akikusikia, akikusikia. Wewe binti wewe binti. Utafuata maelekezo kama nilivyo, unanielewa?
Siwezi.
Wife! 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 Ni nini lakini hao mabegi mnachimba? Mmeenda mgodini? Leta mabegi aondoke bwana huyu, mnakaa mnajazia jazia gozi tu hapa, mpe begi lake wewe. Hebu shika begi lako, shika. Haya, changanya. Changanya kwa mbala zako utoke bwana, nenda. Ah. Wewe binti wewe una. Hebu nenda bwana.
Basi taratibu.
Ah. Aende bwana. Anaenda anafanya malaya malaya huko. Nisikuone kwenye maeneo yangu mimi hapa. Namna gani? Alafu nisikilize nikwambie kitu kimoja mke wangu, sawa? Hizi tabia za kishenzi kishenzi hizi, kama utakuwa unaendelea kuzikingia kifua, mimi na wewe tutakuwa tuelewani.
But it's not fair. Yule ni mtoto wa kike. Kumwacha azagae barabarani atakutwa mabaya zaidi na ni mtoto wa watu.
And I'm really very introvert. Care nothing about the other issue.
Hey.
I'm done.
Bana samani kijana. Vipi?
Safi kwema.
Kwema?
Kama kawaida.
Eh bana samani, kuna mtu huyu hapa namtafuta huyu dada. Nimeelekezwa yuko hii hapa mitaa. Sasa sijajua ushawahi kumuona.
Ah, huyo dada mimi simfahamu. Mimi mwenyewe mgeni mtaa huu.
Okay.
Mm.
Wewe mgeni?
Eh.
Basi nashukuru.
Ah, poa.
Hapo.
Ah.
Hivi wewe si nimekufukuza humu ndani? Nazungumza na wewe, si nimekwambia uondoke? Sasa imekuwaje tena umerudi humu ndani?
Ni mimi nimemwita.
Kwa hivyo yaani inawezekana vipi mimi nafanya maamuzi kwenye nyumba yangu mwenyewe alafu nawe pia unaweka mamlaka zako?
Sikiliza mume wangu, hauna haja ya kutumia nguvu. Just relax, eh? Kila mtu kwenye hii dunia ana haki ya kusikilizwa. Na huyu naye ni binadamu, acha asikilizwe. Alafu mimi hapa mimi nitakuwa supportive, nitakusupport kumfukuza baada ya kumsikiliza. So relax. Wewe si unajiamini? Kaa chini.
Sasa
Just sit down. Una wasiwasi gani?
lakini sikiza nikwambie jambo.
Calm down. Relax. Alafu mume wangu, eh? Huyu ni binadamu kama sisi tu. Ana moyo wenye nyama na unaumia ndani yake. Alafu tofauti ya sisi na yeye ni madaraja tu. Na utofauti wa hayo madaraja sio sababu ya sisi kumnyanyasa huyu na kutompa nafasi ya kumsikiliza. Tena unaweza kushangaa tukamsikiliza, eh? Tukapata namna ya kumsaidia. Mimi na wewe, mume wangu. Ukali hausaidii chochote. Tena nikuhakikishie tu kwamba mimi mwenyewe nitakusupport kumfukuza baada ya kumsikiliza. Juliet, mimi niko hapa. Baba yako pia yuko hapa. Na naomba uongee kila kitu. Usifiche kitu chochote, yani usibakishe. Tena go straight to the point, ongea kwa kujiachia. Sawa mama? Endelea.
Blaza, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kwema?
Kwema.
Habari za wewe?
Salama kabisa.
Bana samani kidogo. Kuna huyu hapa dada namtafuta, nimeelekezwa yuko hii mitaa. Sio ushawahi kumuona?
Ah, huyu dada anafanya kazi za ndani hapo chini.
Eh.
Kushuka na huu mtaa kuna nyumba fulani hapo imemwaga mchanga kwa nje.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ndo anaishi hapa hapo.
Basi asante.
Hapo, shukrani.
Nashukuru sana.
Hamna noma.
Mtoto mzuri. Eh? Vipi hapa mama? Naona usafi usafi namna gani hizo? Ni usafi.
Yuli,
Be,
njoo mara moja.
kuna kitu nafanya.
Ah. Nilitaka kujua zile nguo zangu umeshazipasi.
Ndiyo kaka, zipo kwenye kitanda hapa.
Kwa hiyo wewe, mimi nazungumza na wewe huko huko ndani, maana yake ni nini? Dharau, si ndio?
Hapana,
Sasa hapana, mimi naongeaje na wewe umejifungia huko?
nakuja.
Vipi? Uko umelala?
Kuna kitu nilikuwa nafanya.
Okay. Vipi? Unaumwa?
Hapana.
Alafu okay, nini hapa? Nini? Wanafanya kutolea. Okay. Hivi unajua wewe Juliet ni mwanamke mzuri sana. Ila mimi nashindwa kuelewa kwa nini unashindwa kuelewana na mimi kwenye hili. Sikiliza. Au unamuogopa nani? Unamuogopa sister yako? Wewe usipate tabu kuhusiana na wewe. Unaweza ukashangaa picha limegeuka upside down, wewe ukawa maza mjengo hapa ndani. Alafu nikwambie kitu kimoja, iko hivi. Kama ikitokea ukakubaliana na mimi kwenye hili swala, na kuhakikishia nitakupangia nyumba yako. Unaenda ukavimbe huko, unakuwa maza mjengo wewe mwenyewe. Unalionaje hilo picha? Kwani una miaka mingapi sasa hivi?
23.
Unaona sasa? Miaka 23 bado unaogopa? Yaani wewe umeshatosha, hauhitaji chumvi. Hmm? Of course kitu kingine ambacho nakijua ni kwamba hii swala ni starehe, wewe mwenyewe una enjoy. Okay, fine. Kama uko unaogopa tuingia hata huku chumbani kwako. Oh! Wewe Juliet. Wewe Juliet. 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 Julie. Juliet.
Be,
Fungua basi.
mfungua kwa nini?
Fungua bana tuoge wote na wewe naye.
Kaka, ukiendelea hivyo mimi nitakuja kumwambia dada.
Ii, na wewe nawe. Fungua bana mara moja tu.
Mimi sitaki.
Wewe Juliet. Juliet.
Sitaki jamani, niache lakini.
Kwa hiyo ndio hutaki? Eh?
Mimi sitaki.
Karibu.
Asante. Habari.
Salama.